Kwenye adhabu ambazo zimetolewa na TPLB, bodi ya ligi hii, mchezaji GADIEL MICHAEL wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekumbana na adhabu hizi mara baada ya kuonekana akimwaga unga unga katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha Mbeya City, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1 na yameweza kufungiwa michezo mitatu kwa adhabu ambazo zimeweza kutolewa leo na bodi ya ligi. Yes, ipo hivyo, na Haji Manara ameweza kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo. Hiyo ni jezi ambayo inasomeka Kolo. Wachezaji wa Simba wanaonekana kwenye picha hapo kwenye hiyo jezi, lakini Kolo Wizard ni maandishi ambayo yanaonekana hapo, akiweza kusindikizia na maandishi kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, akiweza kuandika maswali yangu ya weekend, kwa nini kila siku wao Kafu msimu uliopita waliwaadhibu kwa uchawi, leo bodi ya ligi imewaadhibu kwa uchawi huo huo. Kwa nini Makolo Wizard today ile kiweza kuuliza. Sijajua bado connection ya hii klabu na issue za kichawichawi na kwa nini hupenda kuwashirikisha wachezaji katika mambo ya kishirikina. By the way, why hupenda kuanga mchana kweupe au kwenye mwanga mkali kama walivyoanga kule South? Tunaambiwa wanga huanga kwenye kiza, wai wao wanawanga kweupe. Alafu hii matumizi ya ungaunga mbona sielewi? Leo tunaambiwa ungaunga, juzi juzi ndo kama tulivyosikia. Unatofautiana nini unga wa leo na ule unga uliokutwa juzi? NB, kama mchezaji amemtaki bora mumwache kuliko kumtuma kukagua uwanja. Si angekagua, angeenda kukagua mwenyewe Bichau au hata chairman mwenyewe, akiweza kuandika hivyo Haji Manara kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kuonekana ama hicho ambacho kimeweza kutokea leo ni kwamba GADIEL MICHAEL ameweza kufungiwa michezo mitatu kwa kuhusika kwenye dalili za ushirikina, alimwaga unga na vitu kama hivyo, na Haji Manara ameweza kuzungumza vile ambavyo ameweza kuandika hapo, na hivyo ndivyo ilivyo, akiweza kugusia pia kama ni kukagua uwanja na vitu kama hivyo, si wangemtuma Bichau na vitu kama hivyo, utajua amemaanisha nini, au chairman na vitu kama hivyo. Yes, ameweza kuzungumza Haji Manara bana kuhusiana na adhabu ambazo zimetolewa leo, lakini hasa akigusia kwa upande wa GADIEL MICHAEL, mchezaji wa Simba Sports Club, akiweza kusema pia kwamba unga wa juzi kati hapo na vitu kama hivyo. Tunafahamu moja kati ya kocha wa magolikipa aliweza kufungiwa, aliweza kukamatwa kwa tuhuma za kuhusika kwenye madawa ya kulevya, na tunafahamu ule ni unga bana. Na Haji Manara yeye anasema hauna tofauti sana na ule uliopita. Haya bwana, tuambie ama tupe comment kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea leo. Vipi matukio haya yatakwisha lini kwenye ligi yetu na vitu kama hivyo?